Wewe mama, wewe mwanamke. Hebu letee maji kwanza. Wife. Naomba maji.
Naleta.
Sababu umesimama sasa. Muda nataka niende hivi. Maji yenyewe mwaka mzima maji yetu kuleta maji tu hapa tu hapo tu.
Jamani wewe naye.
Kwa wanawake vibonge jamani. Tatizo.
Mwili umejaa mafuta.
Kwa nini tunahangaika kuna mafuta kumbe mke wangu mafuta wewe unayo kumbe? Kwa
Ah bwana, hebu tuyaache haya.
haya mafuta ya kula ya taa mke wangu.
Unajua mume wangu, mimi hapa sijaona siku zangu.
Leta habari. Twende polisi. Umezipoteza? Mke wangu inabidi twende polisi ukachukua arabi.
Mimi sijaona siku zangu, sijaenda period.
Unanichanganya kwa nataka nauli ya kwenda huko period.
Nimeona sijaenda period, nikaenda hospitali, nimepima mimba, nina ujauzito wa miezi 2.
Ha! Wewe. Haya. Hiyo mimba ya nani kakupa nani?
Ya
Nikuulize swali. Ndoa yetu na miaka mingapi?
baba.
7. Nimepata ajali mwaka gani?
Mimi nimekuta tu huku tumboni,
Sasa irudishe ulipoitoa.
sijui jini mahaba.
Rudishe ulipoitoa. Mimi nakwambia usinitanie ujue, usinibipu. Rudishe ulipoitoa.
Lakini mume wangu,
Nini mo?
mimi ngoja tu nikwambie ukweli.
Mwenye mimba yake, si ndio? Hilo ndo nalotaka. Yaani leo hii tunaibeba hivi tunampelekea kutaua mtu ujue. Afu mke wangu unajitoa akili wewe, nishakwambia. Wewe unajua maisha yetu magumu. Milo mitatu yenyewe unga unga mwana. Hapa mipango hakuna. Alola peche. Hamna hela, hamna nini. Kutwa matembele maharage. Sasa wewe unataka uniambie mimi huyu mtoto unaleta mimi mtoto wa mtu tena nimlee mimi mwenyewe mimi. Mimi?
Lakini mume wangu mimi nimezaa na bosi. Bosi yule wa Dar News TV ndo kanipa hii mimba.
Huyu wa Dar News huyu? Huyu tajiri? Ah, mke wangu wewe. Una mimba huyo? Bosi huyu wa Dar News?
Na nimemwambia atanikubalia, akasema ananijengea hapa, ananifungulia na biashara.
We. Sasa inabidi uende tena akamkuze mtoto sasa. Usiache iwe kama dozi sasa. Sawa mke wangu.
No, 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 no.
Mimi nitamlea. Mke wangu una akili wewe?
Maana nakupenda.
Na mimi ndo nakupenda. Twende kwa Masaka yote. Hela hawana.
Lakini huyo mtu anasema ana hela, lakini pia ni mwathirika.